Uso wa dunia mpaka Aprili 2 mwaka 2020 umeshuhudia watu 54,000 wakipoteza maisha kutokana na ugonjwa wa COVID-19 na idadi ya walioambukizwa ikivuka milioni 1. Ugonjwa wa korona umeleta madhara makubwa duniani. Tunakuletea biashara 15 ambazo zimeathirika zaidi na janga hili. 1. Biashara ya utalii. Asilimia 11 ya pato la taifa nchini China linategemea utalii. Tangu kuanza kwa janga hili la korona, China imeripotiwa kupoteza dola milioni 9 za Kimarekani. Bodi ya utalii nchini Ujerumani, The German National Tourist Board GNTB, imeripoti biashara ya utalii imeathirika kwa asilimia 17 mpaka 25. Taasisi ya The World Travel and Tourism Council imeripoti kumepotea ajira milioni 50 za kitalii kutokana na janga hili. Watalii hawana nafasi kubwa ya kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine baada ya serikali nyingi kuwataka wananchi wake wakae ndani ili kukabiliana na ugonjwa huo, kitu ambacho kimesababisha hata hapa nchini biashara ya utalii kuathirika sana. 2. Biashara ya usafiri wa anga. Huwezi kuzungumzia biashara ya utalii bila kutaja biashara ya usafiri wa anga. Mashirika mengi ya ndege duniani yamesimamisha kwa muda safari sehemu mbalimbali duniani, likiwemo shirika letu la ndege ATCL. Umoja wa Kimataifa wa Usafiri wa Anga, the International Air Transport Association, umesema mpaka sasa biashara ya anga duniani imeathirika kwa asilimia 5, ikiwa imepata hasara ya dola bilioni 29.3. 3. Biashara ya hoteli. Ndege huleta watalii kwa kiasi kikubwa. Mfano, mwaka 2018 Japan walipokea zaidi ya watalii milioni 133 kutoka China na nchi za bara la Asia. Watalii hawa huwa wananufaisha sana biashara za hoteli. Mfano, hoteli mbalimbali nchini Indonesia zimeacha kupokea maombi ya wageni 40,000 ndani ya mwezi huu kama watu ambao watakuja kukaa kwenye hoteli zao. Wamiliki wa hoteli mbalimbali duniani hawapokei wateja kwa wingi kama kipindi cha nyuma kabla ya janga hili. 4. Sehemu zenye maduka makubwa, malls. Maduka makubwa mengi yamefungwa kutokana na amri zilizotolewa katika nchi tofauti tofauti duniani ili kuepukana na misongamano ambayo inaweza kusababisha maambukizi mapya ya korona. Kufungwa kwa maduka haya kumesababisha biashara za mitandaoni kukua kwa kiasi kikubwa. Mfano, Amazon imetangaza wateja wake wapya 100,000 hivi karibuni ambao wameanza kufanya manunuzi kupitia mtandao huo maarufu wa tajiri namba 1 duniani Jeff Bezos, mwenye jumla utajiri wa dola bilioni 107.3 za Kimarekani. 5. Biashara ya migahawa na baa. Ukipita hata hapa nyumbani Tanzania kwenye mitaa mbalimbali utaona asilimia kubwa migahawa pamoja na baa zikiwa hazina watu wengi ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Hali ni mbaya zaidi kwa nchi ambazo zimewatangazia wananchi wake wakae ndani muda wote, ambao biashara hizi za mgahawa na baa zimefungwa kabisa na wateja wake wote wapo ndani kwa muda mrefu. 6. Biashara ya sehemu ya kufanyia mazoezi, gym. Huu umekuwa utamaduni kwenye nchi mbalimbali duniani kwa watu wake kwenda kufanya mazoezi sehemu za kufanya mazoezi kwa jina maarufu gym. Baada ya katazo la nchi mbalimbali duniani kwa wananchi wake kukaa ndani muda wote, biashara hii imeathirika kwa kukosa wateja pia. 7. Viwanda vikubwa duniani. Mara ya kwanza ilianza kama utani kwa kampuni ya kutengeneza magari nchini Italia, Ferrari, kuomba ijitoe kwenye msimu mpya wa magari yanayoenda kwa kasi duniani, Langalanga, ambapo msimu mpya ulitazamiwa kuanza Australia kwenye Australian Grand Prix. Ferrari walilalamika kuwa madereva wao walikuwa hawapati muda mzuri wa kufanya mazoezi. Kabla hawajakubaliwa ombi lao, walitangaza rasmi kiwanda chao cha kutengeneza magari kilichopo Italia kukifunga na wafanyakazi wake kutakiwa kurudi nyumbani ili kuepukana na maambukizi mapya ya coronavirus. Sio Ferrari tu ambao wamefunga viwanda vyao, viwanda vingi duniani vimefungwa kutokana na ugonjwa huu. 8. Biashara ya makeup na urembo. Hii ndio biashara ambayo inahusu moja kwa moja uso wa binadamu, na uso ndio sehemu ambayo hupokea maambukizi ya coronavirus kupitia mikono ambayo imeambukizwa, kugusana na maji kwenye mdomo na macho. Watu ambao wanafanya kazi ya kuwapamba wanawake, yani makeup artist, wamejikuta wafanye biashara zao vizuri kama mwanzoni kwa sababu ya kuepukana na maambukizi mapya ya ugonjwa huu. 9. Biashara ya sherehe za harusi na misiba.
Kwenye sherehe hizi kuna watu wengi sana hunufaika moja kwa moja kama wafanyabiashara, wakiwemo wapiga picha, wapikaji, watu wanaokodisha muziki, watu wanaokodisha kumbi mbalimbali za sherehe. Kutokana na katazo la mikusanyiko ya watu sehemu mbalimbali, imefanya harusi nyingi ziahirishwe na misiba mingi kufanyika katika mazingira ambayo hayawanufaishi wafanyabiashara ambao walikuwa wananufaika kwa kiasi kikubwa wakati wa mkusanyiko wa watu wengi. Kabla ya Afrika Kusini kutangaza siku 21 za wananchi wake kukaa ndani ya nyumba, walikuwa wanaruhusu mkusanyiko wa watu usiozidi 100, wakati Marekani walikuwa wanaruhusu mkusanyiko wa watu usiozidi watu 10 tu. 10. Biashara ya majumba ya sinema. Hii ni sehemu nzuri sana kwa wapendanao kutoka au marafiki mbalimbali ambao ni wakaribu wenye mahitaji yanayofanana kutoka kwa ajili ya kupata furaha kwa pamoja ya kutazama filamu. Biashara hii imekuja kutikisika baada ya katazo la watu kukutana sehemu ambazo zinaweza kusababisha maambukizi mapya ya ugonjwa wa korona na kutakiwa kukaa ndani muda wote. 11. Biashara ya maua. Moja ya nchi ambazo zinafanya biashara hii kwa kiasi kikubwa kwa kununua na kuuza maua ni Uholanzi. Biashara hii hutumia usafiri wa anga kusafirisha bidhaa, usafiri ambao kwa sasa kwa kiasi kikubwa umeathirika na ugonjwa huu. Pia kutokana na katazo la watu wa nchi za Ulaya kutotoka nje na kukaa ndani, kumewafanya wafanyabiashara wa biashara hii ya maua kukaa ndani muda wote na kusitisha kufanya biashara hii. 12. Biashara ya meli. Moja ya eneo ambalo linabeba maambukizi kwa wingi ni eneo hili la biashara ya meli. Tarehe 4 mwezi wa pili, meli moja nchini China iliyokuwa na wasafiri 3,000 waliwekwa karantini wote baada ya wasafiri 700 kukutwa na maambukizi ya coronavirus na watu 8 walifariki kutokana na ugonjwa huo. Usafiri huu kwa hivi karibuni umeathirika kutokana na watu kutoutumia ili kuepukana na msongamano wa watu. 13. Shule na vyuo. Shule na vyuo vingi vimefungwa duniani. Wanafunzi wapo nyumbani muda huu. Walimu ambao ni waathirika sana kwenye biashara hii wapo nyumbani. Hawana nafasi ya wao kufundisha hata tuition kutokana na katazo la kukutana. Wamiliki wa shule mpaka sasa hawaingizi kitu chochote kutokana na wanafunzi ambao hulipa ada wapo nyumbani. 14. Michezo. Moja ya eneo ambalo huingiza fedha nyingi duniani ni eneo la michezo. Pesa hizi hutokana na viingilio, matangazo kwenye vituo vya runinga, uuzaji wa jezi mbalimbali za timu kwa mashabiki wa michezo husika, matangazo kutoka wadhamini mbalimbali ambao huweka fedha zao kwenye michezo mbalimbali kwa ajili ya kutangaziwa biashara zao. Haya ni mapato ambayo huingia moja kwa moja kwenye michezo. Mapato haya kwa sasa hayaingii moja kwa moja kwenye michezo kutokana na mashindano mengi kusimamishwa. Mchezaji wa mpira wa kikapu kutoka Utah Jazz, Rudy Gobert, aligundulika na maambukizi ya virusi vya korona tarehe 11 mwezi wa 3. Baada ya hapo NBA ilisimamishwa. Ligi kuu ya nchini Italia, Serie A, ndiyo ligi ya kwanza barani Ulaya ambayo ilianza kukumbwa na balaa hili, ambapo walianza kucheza bila mashabiki. Baadaye wakaanza kucheza na mashabiki kwenye mechi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kati ya Atalanta na Valencia, mechi ambayo maelfu ya mashabiki walipata maambukizi mapya ya ugonjwa wa korona, na baada ya hapo Serie A ilisimamishwa rasmi. Liverpool walionekana msimu huu ndio msimu ambao wangetoa gundu la kukaa miaka 30 bila kuchukua taji la ligi kuu ya England, na likiwa taji lao la kwanza tangu ligi hii ianze kuitwa English Premier League EPL, lakini bahati mbaya ikawa kwao baada ya ligi kuu ya England kusimamishwa. Ligi tano bora barani Ulaya ambazo huingiza fedha nyingi zimesimama. Ligi hizo ni pamoja na ligi kuu ya Hispania, Ufaransa, Ujerumani, Italia na England. Mwaka huu 2020, Japan ilitakiwa kuandaa michuano mikubwa ya Olimpiki, lakini michuano hiyo haitofanyika tena mwaka huu. Tanzania tulipata bahati ya kufuzu michuano ya CHAN ambayo ingefanyika Cameroon, lakini michuano hii imeahirishwa mpaka taarifa mpya itakapotolewa. Mwezi huu wa tatu, msimu mpya wa Formula 1 ulitakiwa kuanza kule Australia, na pia Australian Grand Prix haikufanikiwa baada ya Formula 1 kusimamisha michuano hii. 15. Biashara ya matamasha ya muziki. Baada ya uzinduzi wa albamu yake Afro East, mwanamuziki nchini Tanzania Harmonize alikuwa amepanga kufanya matamasha kwenye nchi ambazo wanapatikana wasanii aliowashirikisha kwenye albamu yake. Alipanga kuanzia kwenye nchi za Afrika Mashariki na kumalizia hapa nchini mwezi wa 6. Matamasha haya yameahirishwa hadi sasa. Diamond Platnumz naye alikuwa na ziara katika nchi mbalimbali za Ulaya na Marekani, matamasha ambayo ameahirisha kutokana na ugonjwa huu. Wasanii wengi duniani pia wameahirisha matamasha yao, akiwemo Justin Bieber, Ciara, Mariah Carey na wengine. Makala hii imeandikwa na Martin Kiyumbi.